Oi, oi, habari yako mtu wangu wa nguvu. Mimi naitwa Ventus Malak, leo nimekusogezea uchambuzi wa EP ya Diamond Platnumz. Kabla ya yote, kwanza bonyeza kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kisha bonyeza kengele ili upate taarifa zaidi baadaye nitakavyoweka content zingine. Bana, Diamond Platnumz amekuwa akiwaahidi mashabiki zake kwamba ataachia EP ya kwanza kabisa katika maisha yake ya muziki. Na ahadi hiyo ilikuwa ni kitambo kidogo, ambapo alifanikiwa kutangaza tarehe ya kuachia EP, lakini akasogeza mbele kidogo. Hivyo leo saa 6 usiku amefanikiwa kuiachia EP yake itwayo FOA, kwa maana ya kwamba First of All. EP hii imebeba nyimbo 10. Ya kwanza ni Melody akiwa na Jay Wills kutoka Nigeria, ya pili ni Somebody, ya tatu ni Fine, ya nne Mtasubiri akiwa na Zuchu, ya tano ni Sona akiwa na Adekunle Gold, ya sita ni Loyo, ya saba ni Wonder, ya nane Nawaza, ya tisa ni Oka akiwa na Mbosso, na ya 10 ni Fresh akiwa na vocalist na baadhi ya watu kutoka South Africa. Mimi nitazipanga hizi nyimbo kitofauti kidogo, nitazipanga kiubora, ambapo ubora wangu mimi nitaanzia kwenye nyimbo ambayo nahisi ni bora zaidi. Nitatumia uwezo wangu kidogo wa muziki, ujuzi wangu kidogo wa muziki, pia nitatumia kutazama watu nyimbo zipi ambazo wamezitazama sana. Nitatoa list ya nyimbo ambazo ni kali zaidi katika album hii, katika EP hii, kutoka nyimbo kali zaidi mpaka nyimbo ambayo ni ya kawaida. Nyimbo ya kwanza kwangu mimi itakuwa Nawaza. Nyimbo ya Nawaza ni nyimbo kali, imetumia mahadhi ya Kitanzania kabisa, mziki wa aina yetu, mziki ambao Diamond akiimba huwa anasikika vizuri na watu wanapenda zaidi akiwa anaimba katika mziki huo. Pia ina content nzuri, ameongelea mambo ambayo watu hawakutegemea kama Diamond atakuja kuyaongea kwenye nyimbo zake. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ina ubunifu mkubwa na ina kitu cha ajabu, kitu cha kushtusha kidogo. Kwa hiyo mimi naipa nyimbo hii kama ndio nyimbo ya kwanza. Ingekuwa kipindi cha nyuma ambacho tunaipa album au EP jina la nyimbo ambayo ni kali zaidi, ambayo tunaiamini zaidi, hii album au EP ingeitwa Nawaza. Nyimbo ya pili ni Melody akiwa na Jay Wills. Bana, hii nyimbo unaweza ukaichukulia kawaida sana, lakini nyimbo kali, na ndio maana hata Diamond mwenyewe kaiweka nyimbo ya kwanza, lakini mimi naiweka ya pili kwa sababu Nawaza ni nyimbo kali sana. Nyimbo hii ya Melody ni nyimbo ambayo Diamond ametumia melody za ajabu sana, melody za kipekee, melody za tofauti sana ambazo mara nyingi watu tumekuwa tumsikii katika melody hizo. Melody ambazo amezitumia ni melody za ubunifu sana, amebadilisha sauti kidogo na ni kitu ambacho kimekuwa na mvuto zaidi. Pia producer S2kizzy amefanya beat kali. Kwa hii nyimbo mimi naipa nyimbo nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ni Somebody. Nyimbo ya Somebody ni nyimbo kali sana, ametumia melody nzuri, beat ni beat amazing sana ambalo lina midondoko fulani hivi. Ni beat ambalo ni kali kwa muziki wa sasa, linasikilizika, linachezeka, kitu chochote mtu anaweza akafanya. Kwa hiyo mimi naipa hii ngoma nafasi ya tatu. Na nafasi ya nne naipa ngoma ya Loyo. Loyo ilishai kutoka kwa kipande kidogo, Diamond Platnumz mwenyewe alikaposti kupitia Instagram yake mwaka jana. Ilikuwa imetabiriwa kuwa nyimbo kali sana, na ndio hivyo imetoka kama nyimbo kali. Mimi naipa nafasi namba 4 kwa sababu pia imetumia ngeli sana, imetumia vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi naishusha kidogo, naipa nafasi namba 4, lakini nyimbo kali, beat kali, melody kali na kila kitu kimekaa poa. Ngoma ya tano mimi naipa Fine. Fine ni ngoma ya tofauti sana. Kwa mtu ambaye anasikiliza mziki wa Tanzania, wa nje, wa Nigeria, wa South Africa, ataitambua hii ngoma kwamba ni ya tofauti kabisa, kwa sababu hii ngoma haijulikani kwamba imechukua mfumo gani wa beat. Kwa hiyo hili beat lililotengenezwa na S2kizzy ni beat ambalo lina kiubunifu sana, ni beat ambalo mtu yote yule ambaye anakuwa analisikiliza na anafikiria kwamba hii ni amapiano au ni afro. Kwa pia Diamond amepita kwenye melody kali, ukiona intro anavyoifanya ilikuwa ni intro kali sana. Kwa mimi naipa nyimbo hii nafasi namba 5. Sio kwamba ni nyimbo isiyo kali, ni nyimbo kali sana, lakini kuna nyimbo kali zaidi ndio napanga kwa mfumo huo. Nyimbo nyingine ni Sona ambayo yuko na Adekunle. Adekunle ni msanii kutoka Nigeria na mwaka huu amechukua tuzo ya msanii bora wa Afrika wa kiume. So pia jamaa huyu ni producer. Hii ngoma ya Sona wameifanya katika ubora sana.
Inaonekana kabisa kwamba hii ngoma ameingia mtu ambaye anajua muziki ni nini. Kwa hiyo ngoma imekaa poa, ina mahadhi fulani ya mchanganyiko wa Kitanzania na Nigeria. Kwa hiyo ndo naipa nafasi namba 6 kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu ya content na kila kitu. Ngoma nyingine ni Wanda, naipa nafasi namba 7. Nyimbo ya Wanda ni kali, producer amefanya vizuri na imekaa fresh. Nyimbo nyingine naipa nafasi namba 8 ni Mtasubiri, ni nyimbo ambayo yuko na Zuchu. Mimi kwangu naona hii nyimbo sio kali sana, ila itaenda mbali, ndio maana nimeipa nafasi namba 8. Ningeiweka ya mwisho kabisa. Hii nyimbo kwa kweli sio kali sana, lakini ni nyimbo ambazo Diamond akiimba huwa anaonekana sana. Kwa hiyo kwenye hii nyimbo ameonekana sana, pia content yake ni nzuri, alafu inaweza ikaenda mbali kwa sababu ya story ambazo zinakuwa zinasambaa mtandaoni kwa sasa kwamba Diamond anatoka na Zuchu. Kwa hiyo inaweza ikaipa nguvu hiyo nyimbo kwamba ikaenda mbali zaidi, lakini kwangu mimi naipa nafasi namba 8. Namba 9 ni nyimbo ya Fresh. Hii ni nyimbo kali sana, ni amapiano fulani kali ya kupoa ambayo pia inaweza ikachezeka. Diamond amekuwa anafanya vizuri sana akiwa kwenye amapiano kwa sababu ana amapiano za kitofauti ambazo amezidesign mwenyewe, amejifikiria mwenyewe jinsi amapiano zake ziwe. By the way, hii nyimbo nimeipa namba 9 kwa sababu ni nyimbo ambayo sio mziki wa Kitanzania, ni mziki wa South Africa, afu pia ni nyimbo ambayo inakuja na kupotea. Amapiano huwa zinakuja na kupotea. Kwa hiyo mimi naamini hii nyimbo nafasi ya 9 itakuwa poa sana. Nyimbo ya 10 ni Oka ambayo yuko na Mbosso. Hii nyimbo bwana ni kali na maadhi yake ni nyimbo ambayo maadhi yake ni ya Kitanzania kabisa, ni maadhi ya pwani. Lakini nyimbo hii imenyimwa kitu kimoja na producer ambacho kimeifanya mimi nimeipa nafasi namba 10. Kama ingekuwa na hicho kitu ingekuwa kwenye 3 au 4. Nyimbo hii imenyimwa kiki. Kwa hiyo zile kick, instrumental ya kiki haipo kabisa. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kimeifanya mimi niishushe, kwa sababu hii ngoma ni ya kuchezeka. Bila kiki ina maana haitabamba sana, itashuka sana, itategemeana na watu ambao watakuwa wanaisikiliza. Kwa hiyo mimi kwangu nimeipa nafasi namba 10, lakini all in all nyimbo zote ni kali, producer amefanya vizuri, Diamond amefanya vizuri, ila kuna kitu ambacho pia nitaongea leo. Kwenye hii EP Diamond amefanya vizuri, producer akafanya vizuri, lakini kuna matatizo madogo madogo tu ya kibinadamu ambayo kidogo yanaweza kaleta shida kubwa huko baadaye. Tatizo la kwanza ni kusample. Diamond amesample nyimbo kadha wa kadha, lakini nyimbo ambazo zimeonekana sana ni nyimbo mbili, Somebody na Loyo. Amechukua Somebody kutoka kwa JoeBoy na Loyo imechukuliwa kutoka kwa WIZKID kutoka kwenye wimbo wa Essence. Sasa hili ni tatizo kidogo, sijui shida ni ya producer au ni ya Diamond mwenyewe, lakini mara nyingi mimi nafikiria ni producer. Na tatizo linatokana kwamba Diamond amebase sana kumtumia S2kizzy kuliko maproducer wengine. Kwa kitu kama hichi kinapelekea matatizo kama haya. Hizi nyimbo ni nyimbo nzuri na ni kali. Kwangu mimi nimeziweka nafasi ya 3 na ya 4. Lakini akifika mbele, namaanisha kimataifa huko, inaweza ikamletea shida fulani au aibu kabisa, kwa sababu ni nyimbo ambazo zimeshaenda viral, yeye amekuja amezirudia. Na kama alifanya yeye kabla, basi angeachia kabla ya wao ili ingeonekana kwamba ni hivyo. Lakini si ajabu mtu kusample, ila tunachoangalia ni kwamba umesample nini? Kitu ambacho umekisample ni kitu ambacho kina historia gani? Hizi nyimbo ambazo amezisample yeye ni nyimbo ambazo zimetoka karibuni tu, ni kama 2021, yeye kasample 2022. Ni kitu ambacho ni kwa msanii mkubwa kwa level zake yeye kidogo kinaleta tatizo. So mimi ningemshauri achanganye maproducer apate ladha ya muziki. Msanii mkubwa anatakiwa kuna sound, atafute sound yake. Hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikamshauri Diamond. Lakini kiujumla EP ni kali, ametisha sana na naitabiria makubwa, itaenda mbali sana hii EP. Bana, mimi ni Ventus Malak, nimekuchambulia album ya EP ya Diamond Platnumz. Nitakuchambulia mambo mengine kibao, so usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Afu ukisubscribe bonyeza notification button ili upate taarifa zaidi nitakapoposti kitu kingine. Tuko pamoja. Bana, pamoja sana.